Na mtazamaji, mubashara kutoka hapa katika chumba cha matangazo ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, tuandamane hadi tamati. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki hii leo amezuru katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ikiwa ni mojawapo ya maeneo atakayozuru katika eneo la Bonde la Ufa katika ziara inayonuia kutathmini hali ya usalama eneo hilo. Akizungumza katika eneo la Kalia baada ya kukagua barabara inayojengwa upya kuelekea Kamolongon kutoka eneo la Tangul, Kindiki amewahakikishia wakazi wa eneo hilo usalama wao. Wakazi wa eneo hilo hata hivyo wamelalama kuhusu wizi wa mara kwa mara wa mifugo wao na kudorora kwa hali ya usalama eneo hilo.
Tumekuja hapa kuhakikisha amani imepatikana, na njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu, ili tuhakikishe wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu, maafisa wetu wa usalama wawe na nafasi kuingia huko ndani na kufurusha wale wakora wako huko. Barabara tumeanza na itakamilika katika siku chache zijazo, na tutaongeza idadi ya afisa wetu wa usalama ambao wako hapa, na wakora na wezi hawataweza kuwatatiza tena kwa sababu tumeondoa mahali walikuwa wanajificha. We are going to make it impossible for criminals to hide in this forest. Kwa hivyo kutoka sasa mtakuwa na amani.
Na mtazamaji, kumbuka huyo ni waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki. Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini kwa sasa wacha tuelekee maeneo mengine, turejee hapa jijini Nairobi ambapo kamati ya bunge kuhusu afya inafanya kikao na uongozi wa hazina bima ya afya nchini NHIF kwa madhumuni ya kuchunguza sakata ya malipo kwa baadhi ya hospitali kinyume cha sheria. Kamati hiyo inaongozwa naye Robert Pukose inatarajiwa kubaini kiwango cha fedha kinachodaiwa kuibwa katika malipo hayo.
Who is your HOD? You have not been given the mic to switch on, Mr. Ali. I want to finish your submissions, then I'll give it to Ali.
Yeah, because the quality assurance officer is at the branch and is responsible to the branch manager, not to us, so they report.
Okay.
So for us, once we approve a request based on the need and what has been submitted to us, you do an approval. Then if the surgery is done, that approval goes to the bin, meaning it cannot be processed. The claim cannot be paid.
Okay. Doctor Kuhoro,
Let's do this because here lies the problem.
I want to give to the head of the division.
So, no, but let me just get it, because you have 8 people and the areas you have picked are actually very specialized areas. Now, there are other people who are sick of other things. Somebody came with malaria, somebody came with pneumonia, somebody came at this level of case management, because malaria is also case management. Pneumonia is also case management. So when we have picked these specialized cases, who is handling at the headquarters this case management of other diseases? Urinary tract infection, malaria, meningitis, all these things.
Because they don't need pre-authorization, they are on per diem. Those are actually just go to claims. So case management is not involved in anything that does not require prior authorization.
I'll give you as an example, then we will leave it, because it will then go to your head of department. Somebody with malaria comes, and this malaria, the claim has come from wherever it is, Kiambu, wherever, and this guy stayed in hospital for 21 days. Now, who picks this anomaly?
The quality assurance officer.
Okay, I'm answered.
Dr. Kuhoro,
Chair, I have something on...
I would want you to provide us with the data on pre-authorization and approvals by the Case Management Division, including overseas patient data and who has been approving what and how much. And if the approvals are with the rates as costed in the schedule of the contract. You should also indicate that. You've got what I've said. Okay. Where is Hassan? Can you administer an oath to Ali?
Chair, before we start down the
Then I'll give you, just hold on, just hold on. Because we'll want the head of division to make some statement.
I, Abdullahi Isaac Ali, do swear that the evidence I shall give before this committee on the matter under its consideration shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kuhusiana na kesi ama sakata ya NHIF, bima ya kitaifa, kuhusiana na hili swala la malipo kudaiwa kwamba pesa zilikuwa zimetolewa katika ununuzi wa baadhi ya bidhaa katika hazina hiyo. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo, taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Wacha tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo kwa muda katika kaunti ya Nakuru imekuwa ikikumbwa na utovu wa usalama kutokana na ongezeko la magenge ya uhalifu ambayo hutekeleza uhalifu mijini na viungani mwa mji wa Nakuru, swala ambalo ni tishio kwa uwekezaji ndani na mji huo. Moja kwa moja kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Chichi Josephine atueleze zaidi kuhusiana na mikakati ya kitengo cha usalama wa kaunti katika kuimarisha hali ya usalama eneo hilo. Chichi Josephine, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, ni masuala yepi ambayo yamezungumziwa kuhusiana katika mikakati hiyo? Ni yepi ambayo labda tunatarajia kuona mabadiliko?
Kirobi, kama ulivyosema ni kweli, kwa sasa nakujia moja kwa moja kutoka afisi ya yule ambaye ni kamishna wa kaunti ya Nakuru, ambapo kwa muda sasa kaunti ya Nakuru imekuwa ikikumbwa na utovu wa usalama, hususan magenge ambayo yamekuwa yakihatarisha maisha ya watu. Naeleka kwamba si kote katika mji wa Nakuru, lakini ni viungani mwa mji wa Nakuru, na hivyo basi niko hapa kuweza kujua hali halisi ya usalama katika kaunti hii iko vipi, wakati ambapo nitakuwa nikizungumza na yule ambaye ni kamishna wa kaunti ya Nakuru Layford Kibara, atueleze mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kwamba magenge haya yakuja ama labda wanaweza kukabiliana na magenge haya ni yepi. Hivyo basi bila kupoteza wakati, ni ruhusu tu kwa muda mfupi niweze kumshirikisha atuambie mengi zaidi. Shukran sana kamishna kwa kuzungumza nasi. Na ninaelewa hadi sasa kaunti ya Nakuru kwa muda mrefu tumekuwa tukikumbwa na wale ambao ni magenge ambao wamekuwa wakiweza kuvuruga amani. Labda hadi sasa hali ya usalama iko vipi katika kaunti hii?
Asante sana Chichi. Kwa majina yangu ni Royford Kibara, County Commissioner Nakuru. Na ni kusema kweli haya magenge haya ya vijana tuliyapata wakati tumekuja, tuliwapata. Kuna magenge wanajiita confirmed. Pande hiyo ya Nakuru West, area za Kaptembwa, Roda, Shabab, kuna magenge pale yanaitwa Mauki na wengine wanajiita TZ. Magenge haya ni magenge machafu na ni mabaya, sababu niliweka mikakati na County Security Committee na Sub County Security Committee za kule, tukaweza kutembea huko na kuwasaka, na niliwapata na vyombo ambavyo ni visu hatari sana, na tuka intensify hiyo crackdown. For now we have stabilized that point, but we have some work, sababu inakaa ni network. Network imekuwa kwa muda, network imekaa, na tutahakikisha kwamba tumewasaka na tumewamaliza wote.
Na kuna wakati ambapo mliweza kufanya patrol na wengi wakakamatwa, labda utuweke wazi ni wangapi ambao wameweza kukamatwa hadi sasa, na kitengo cha usalama kinafanya nini kuhakikisha kwamba wengi watazidi kufikiwa?
Tumekuwa tukifanya patrols kule mchana Tunafanya usiku. At some point tulikuwa tumeshika 38. Kuna wale tumepeleka kotini wametoka. Na unajua sasa the criminal justice system, wakati umetoka, we are not sure wakati umerudi kufanya nini. So the crackdown is still on, and what I've liked, and it is good to appreciate the members of the public there in general, because we shared our numbers, telephone numbers, they have come in large numbers actually to tell us and lead us to some of these criminals where they are. There is that fear that has been existing, that they fear if they share with security agencies at the local level, they fear what pengine the same information might be shared to them na warudie usiku. Sasa when we opened up tukawapea namba zetu, they felt comfortable and they have given us quite a number. We have like about six or around 10 of them that we are tracking, because walipojua tunawatafuta, kuna wengine wanatoroka, lakini quietly wanaanza kurudi. So we will go for them because we know them, and at some point tunaelekezwa sasa kule wanaishi, and we will track them.
Kamishna, wakati ambapo licha ya yule ambaye ni kinara wa Azimio kusitisha maandamano, tuliweza kuona maandamano kwa siku mbili hapa katika kaunti ya Nakuru, na tukaona wengine wao wanakuja kama waandamanaji, lakini wanakuja kuiba, kuvuruga na pia kuhakikisha kwamba wanaweza kuua wengine. Labda wakati ambapo maandamano, labda maana kinara wa Azimio alisema wakati wa sasa ni kuweza kuomboleza na watarejelea. Labda mmeweka mikakati ipi kuona kwamba wakati wanaandamana wale ambao ni criminals hawataweza kuingia kama waandamanaji, ama mnaweka mikakati ipi?
What we call demonstrations, because iko kwa katiba, hairuhusiwi utembee na kitu chochote. In fact, the police officers who is there is supposed to guard you. But sisi tuliona maajabu. We are there, we want to check on what is happening. People are charging to the police officers na mawe, wengine wanatoa some infrastructure kama zile sign post na signboard za certain facilities. Alafu kumalizia hii vijana wanaenda wanapola. And then you find wakiingia kwa nyumba ya mtu wanachukua even the utensils, sufuria, vijiko, chakula. Kuna wengine niliona hii sabuni ya kipande venye unaikata ile ya kuosha vyombo anachukua. There is another family hapo, nguo za watoto ya shule zilienda, pansi za wamama zilienda. Now to me it was just total destruction and in the nini, total thuggery in the name of demonstrations and the protesters. And that is very, very bad, because when we retreat to look at the evaluation, we were told hii tu ni remnants ya hiyo vikundi ya Mauki na wa TZ taking advantage, and of course probably they were paid to do it, eh? So that they get some few issues, some few money, some few items to eat, which is very dangerous. And we won't tolerate that.
Shukran sana kamishna. Hivyo Kirobi, iwapo umemsikiza, huyo ni kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara ambaye anaelezea kuhusiana na mikakati ambayo wameweza kuweka kuhakikisha kwamba wakati hata labda yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja watarejelea kwenye maandamano, usalama katika kaunti ya Nakuru umeimarishwa. Na hivyo basi anaelezea pia kuhusiana na magenge ambayo yameonekana kuweza kuingilia maisha ya wakazi hususan viungani mwa mji wa Nakuru. Na hivyo basi anasema kwamba wao kama kitengo cha usalama wana mengi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba magenge haya yanakwisha. Hivyo basi ni swala ambalo pia tutakuwa tukiuliangalia kwa undani, na nitakuwa labda nikizungumza zaidi na yeye na yule ambaye ni naibu wake kujua ni kipi ambacho wamepanga kuona kwamba kaunti hii ya Nakuru inazidi kuimarishwa kiusalama. Hivyo basi kutoka kwangu Kirobi, chukua usukani kwa niaba ya mpiga picha wangu Eliud Karanja, mimi ni Chichi Josephine, kwako Kirobi.
Na asante sana Chichi Josephine pamoja na Eliud Karanja kwa kufanya mazungumzo hayo kutathmini hali ya usalama katika kaunti ya Nakuru.
Tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunafululiza katika maeneo mengine ambapo muungano wa maaskofu wa makasisi katika kaunti ya Bungoma umetoa wito kwa Wakenya kuendelea kuiombea taifa hili kufuatia mgogoro wa kisiasa unaoshuhudiwa. Mwanahabari wetu Wanji Sostin yupo katika mkutano huo kutoka Webuye. Hebu tuungane naye moja kwa moja. Wanji Sostin, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina tu kuhusiana na mkutano huu na ni kipi haswa ambacho labda huenda likasaidia taifa hili.
Naam, shukran na Paul Kirobi na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, na ni kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Webuye ambako maaskofu wa kaunti hii ya Bungoma wameweza hii leo kukongamana hapa ili kuona tu kipi ambacho haswa kitawafaa wa Kenya. Na bila shaka, bila kuongea mengi, hebu tuweze tu kuwahusisha wachungaji hawa hapa tuone wana yepi kuhusiana na mkutano wao hapa. Mwenyekiti, karibu hapa kwa utangulizi wa majina, tueleze nyinyi kama maaskofu mwafanya nini hapa hii leo?
Asante. Mimi ninaitwa Bishop Matete, mwenyekiti wa ushirika wa wachungaji na maaskofu katika kaunti ya Bungoma. Siku ya leo tumekusanyana hapa katika School for Harvest Malaha, mahali ambapo tumekusanyana wachungaji na maaskofu kutoka kaunti nzima ya Bungoma, na tumekuja kwa lengo moja, lengo ambalo tumekuja kuombea taifa la Kenya, haswa wakati huu ambao taifa linapitia katika changamoto nyingi. Kila mahali watu wanalia, kuna mkomo kila mahali, vijana wetu wanauliwa na watu wanalia, uchumi umesoroteka. Tumekuja kusema kwamba tuite Mungu wa mbinguni. Kwanza la kwanza, aachilie ufahamu kwa viongozi wetu, achilie ufahamu kwa viongozi wetu, rais na uongozi wake wote, na hata aachilie ufahamu kwa the opposition leaders kwamba wachue Kenya hii. Kenya hii haihitaji mambo na kung'ang'ana, Kenya hii inahitaji Mungu. Hilo ndilo la kwanza tumekuja kuliweka. La pili ambalo tumekuja kuomba pia kwa sababu ya kaunti yetu ya Bungoma, kwamba Mungu katika kaunti hii ya Bungoma, Mungu aweke amani, maana amani inaanza na sisi, tumeanza na sisi wenyewe. Tumekusanyana zaidi ya watu 400 ambao tuko pale tunalia na kulilia Mungu kwamba amani iwe katika kaunti hii na umoja wa mwili wa Kristo, umoja wa kanisa la Bungoma utakuwa mmoja na hatuna tofauti. Watu wa Bungoma wanasema kwamba tutaomba kwa ajili ya amani ya taifa hii.
Jua kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapo jana uliweza kusitisha maandamano hapo kesho. Wanasema kwamba siku muhimu ya kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao wakiandamana. Je, nyinyi kama kanisa mnaweza kuwa na lipi kwa Azimio la Umoja, haswa kinara wake Raila Odinga?
Jambo la kwanza ningependa kumzungumzia Right Honorable Raila Amolo Odinga ni kwamba hiyo hata si sherehe asingeifanya, hiyo ingekuwa maombolezo. Maana kwa nini tuende kuweza kwa sababu ya wale watu wamekufa? Kwa nini turuhusu watu wakufe ndio tufanye vitu kama hizo? Mimi ningemwambia Right Honorable Raila Amolo Odinga kwamba angeliona taifa hili likiwa la muhimu sana na angekubaliana na mambo ya bipartisan talk. Wakubali wakae chini waongee kuliko kupeleka watu kwenye kwa barabara, vijana wetu wanapigwa marisasi, wanauliwa. Huwezi laumu askari amekuja na bunduki na kijana anampika mawe. What will you say about that? Mimi ningemuomba tu kinara wa upinzani tafadhali akubaliane na mazungumzo, wakae chini watu waongee, awache kukimbizana na watu kwa barabara. Hii ni Kenya na serikali iko, serikali Mungu aliiweka. Sisi kama kanisa, Biblia yangu inaniambia kwamba serikali yenye imewekwa ni Mungu ameiweka. Siwezi kupingana na serikali. Kwa hivyo ningeomba kabisa kabisa Right Honorable Raila Amolo Odinga awachane na mambo ya maandamano na wale watu. Najua Raila Amolo Odinga mwenyewe si mbaya, watu wake wenye wako pale chini wanawasha mioto na tunawauliza wale viongozi wenye anafanya na wao wamuongoze Raila Amolo Odinga vizuri.
Naam, shukran. Paul Kirobi, tuweze kuzungumza tu na askofu mwingine hapa kwa kauli ya sekunde 30. Askofu, lako ni lipi? Tufanye nini ili kwamba kuona kwamba
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Wanji Sostin kutoka maeneo ya Webuye katika kaunti ya Busia.
Kunradhi kwa hitilafu hizo za kimitambo ambapo tumekuwa tukipeperusha picha hiyo moja kwa moja. Kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa kaunti ya Busia wamejitokeza waziwazi kulalamikia dhuluma za maafisa wa usalama wakati wa maandamano yaliyoandaliwa na mrengo wa Azimio wiki jana. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro ameandaa taarifa hiyo.
Maandamano ya wiki jana sasa yamepelekea mauaji ya kiholela, ukatili na uharibifu wa mali miongoni mwa kaunti humu nchini kutokana na vuta ni kuvute kati ya waandamanaji na wanapolisi. Katika kaunti ya Busia, taswira ndiyo hii. Wakazi wanasimulia masaibu yaliyowakumba kutokana na unyama wa wanapolisi, ambapo inadaiwa maafisa hao walivamia biashara zao na kuharibu bidhaa katika maduka, kinyume na jinsi inavyotakikana, kwani jukumu la polisi ni kulinda mali na wala sio kuharibu.
Maskari walivamia vyakula ambazo nilikuwa nimepika, ilikuwa ugali, nyama, wakaanza kukula, wakavunja fridge, wakanywa soda ambazo zilikuwa nimeweka store.
Mimi waliingia kwangu mida ya mchana, hiyo masaa ambayo mwenzangu ameeleza, wakabomoa friji yangu, waliniacha vibaya, sina stock. Nilikuwa nimepika chapati zilikuwa hapo, wakakula chakula chote, kingine wakamwaga.
Nikasikia hapo kwa kibanda yangu, ninauza kibanda pia. Nyanya hizi nasikia wanagonga gonga, nilikuwa nachungulia.
Kulingana na wenyeji hao, licha ya wao kudumisha amani na hata hivyo kusalia manyumbani, maafisa wa usalama waliweza kuvunja milango na kudhulumu kwa madai kuwa walikuwa miongoni mwa waandamanaji.
Hii walipiga na nyuma ya bunduki. Mimi nilikuwa nimejifungia ndani, lakini walipiga, ikabidi nitokee nyuma nitoroke.
Sisi ni wananchi tu kama nyinyi viongozi, na kama kweli kabisa mnaweza mkakuja kutufanyia sisi wananchi wa chini jinsi vile mlifanya siku ya Alhamisi, naona mwelekeo katika nchi yetu hii inakuwa ni mbaya.
Viongozi wa kidini kutoka kaunti hiyo sasa wamekemea vikali hatua ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano, wakisema ni kinyume cha sheria.
Make this appeal to the county government to assess and waive the cost of treatment to victims of excessive use of force by security agency, considering most are from the poor families.
Wakazi hao sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na maafisa hao kuchukuliwa hatua. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Daniel Kihoro, kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa Kenya itazidi kukua kiuchumi na kuboresha biashara kimataifa ili kuwa kielelezo kwa majukumu ya kidiplomasia. Akizungumza alipokutana na Wakenya wanaishi Italia katika hoteli moja jijini Rome, Gachagua amesema kuwa mabalozi wa Kenya sasa watatakiwa kuimarisha biashara ambazo ni nchi inaongoza.
All these ambassadors are going to market Kenyan produce and discuss with the host country, with the business community, and get the best deal for our products. We are going to sign with the ambassadors a 2-year MOU. If you are selling avocado here in Italy and you are selling 1,000 tons per year, but when we look at the market, we see that you can sell 10,000 tons a year. The Kenya government, through the Ministry of MFA, will sign a performance contract with the ambassador to Italy that within 2 years, you must achieve 10,000 tons of avocado. If you don't, you come back home. Most importantly, the diaspora people are critical in our economic development.
Kumbuka mtazamaji, ni ziara yake naibu rais Rigathi Gachagua. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwa sasa wacha tuelekee maeneo mengine ambapo shule ya upili ya wasichana ya St Mary's Girls Thiogo iliyoko katika eneo la Limuru katika kaunti ya Kiambu imefungwa kwa muda kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza bweni siku ya Jumamosi. Zaidi ya wanafunzi 400 waliathirika na moto huo. Eric Matika ana taarifa kwa kina.
Siku tatu baada ya moto kuteketeza bweni la shule ya wasichana ya St Mary's eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, bodi ya uongozi wa shule hiyo imeamua kuifunga shule hiyo kwa muda.
ili uchunguzi wa chanzo cha moto huo ufanyike.
Around 410, which is nearly half of the population in the school, and that is why we sorted twice that they go home for a few days, and then the board can make the emergency measures so that we can be able to call them back as soon as possible.
Kwa mujibu wa afisa wa elimu wa kaunti ndogo ya Ndeiya Kariuki Mwangi, wasichana watatu ambao ni washukiwa wakuu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Tigoni.
Three girls who are, after interrogation, we zeroed it to three who were arrested by the police yesterday. I may not give their names now, but they are in custody.
Mbunge wa eneo hilo John Chege Kiragu akizungumza baada ya kutoa msaada wa godoro mpya katika shule hiyo, amesema ofisi yake kupitia NGCDF imetenga pesa ambazo zitawasaidia wazazi kujenga upya bweni hilo.
In addition to the 250 mattresses, we will work with the school and the ministry to see how we can help this school continue with the teaching and particularly preparing Form 4 for exams.
Wakati huo huo, mbunge huyo ameahidi kuwekeza kamera za CCTV ili kuzuia tukio lingine kama